Kuruya hawapati maji. Sielewi mradi wa Kiamwami ni mradi kweli wa kuweza kumudu kata au vipi? Kwa sababu maji mpaka sasa hivi hayatoki. Wakina mama unaowaona hawa ni matatizo. Kwanza wana usongo wa mawazo, tunavyosema miemko ya akili kwa sababu ya maji. Kwa mfano Mbatamo hapa maji wanayapata kwenye kisima kimoja, kingine ni Nyansembe. Ni matatizo makubwa. Tatizo liko wapi? Na kama ni booster ya maji hapa Mbatamo, tatizo liko wapi? Mpaka leo injinia hajajua kwamba booster hiyo haiwezi kusukuma maji kulingana na kijiji hiki. Tumejenga tenki pale juu, mpaka leo tenki lile sidhani kama huwa linajaa. Tatizo lake sielewi ni nini. Miundombinu inakuwaje? Wananchi wangu wa Kiebu wamechimba mitaro mpaka Kiebu ili waweze kupata maji, mpaka leo hawajapata maji. Ni vifaa, ni kitu gani? Kuna matatizo gani? Taasisi zangu kwa mfano Mbatamo Sekondari, shule ya msingi hawajapata maji mpaka leo, na mtaro umekwenda mpaka kule. Vifaa, tatizo liko wapi? Vitongoji vyangu viko sita. Kuna Kiebu, kuna Songa Mbele, kuna Mbatamo, kuna Kirumi, kuna Senta, kuna shule. Afadhali ya shule na senta, lakini Kiebu hawana umeme. Songa Mbele, Mbatamo wananchi wangu hawana umeme. Tatizo liko wapi? Mheshimiwa Mbunge, mimi sielewi ni kwa nini wanasema kwamba awamu ya kwanza hiki kijiji kilikuwa na uwezo wa kupata umeme. Leo Kiebu kule hamna umeme, hamna maji, wako gizani. Songa Mbele sana hawana umeme, hawana maji, wako gizani. Hata ninapoitisha mkutano wangu wa kijiji unashindwa kutimiza koramu kwa sababu ya matatizo. Mama anajiuliza, au baba, niende kwenye maji au niende kwenye mkutano? Anachagua maji kwa sababu ataulizwa ulikuwa wapi. Hawa wakina mama hao sasa hivi wameota vipara kwa sababu wanajitwisha ndoo.
Mimi huyu naongea kutoka Mara, Rorya, kijiji cha Kuruya. Jina langu naitwa Jetruda Moshi Chacha. Kero yangu ni maji kwa wanawake wote wa Rorya na Kuruya hii tunayohangaika nayo, kuanzia juu Kuruya stendi, Mbatamo, Songa Mbele mpaka sana Kiebu. Tunahangaika na mradi wa maji kama wanawake. Mimi huyu mnayeniona umri wangu umeenda, na hapo nilipo nina matatizo ya afya. Kwa umri huu siwezi kubeba ndoo ya maji wala ndoo tatu mbili. Na nazidi kupunguza siku zangu za kuishi. Naomba serikali tusaidie mradi wa maji. Namwambia mheshimiwa mbunge, tuna lalamiko la maji wanawake, ndiyo kero yetu, naomba tusaidie.
Tuna changamoto wakina mama, tuna kero, tulikuwa tunakuhitaji tena kwa usongo. Mungu alivyo wa ajabu leo ameutenda kweli miujiza. Tunaenda na changamoto za maji. Mheshimiwa mbunge, wakina mama wanashindwa kuzaa kwa sababu ya maji. Sasa mtu anaondoka saa 9 kuja Mbatamo kutoka Kuruya. Mheshimiwa mbunge, tunakaanga tunalalamika, tunaenda moja kwa moja turudi nyuma tena. Hebu tuangalie wakina mama kwanza, wajane. Umetubeba kipaumbele gani ya namna ya kutusaidia? Kwa mfano, tuko hapa, wale walio mjane, mfano na mimi nikiwemo, tuchimbe visiki watoto wasome, watoto wale wamefukuzwa nini, tuchimbe visiki ili tu watoto waende shule. Tunaenda moja kwa moja mbunge na mheshimiwa mwenyekiti. Hii ni kero ilikuwa inatusumbua, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutuletea huyu mtu. Maji nimesema kwamba tunaomba maji yawe katika ndani ya kijiji cha Kuruya, kuanzia kule mpaka vijiji vyote, vijiji 6 tuna maji. Nimetanguliza kwamba tunashindwa kuzaa saa ngapi, yaani nimejiregesha, unakimbia kwenda kutetemeka na maji, unaenda kufuata maji. Ndio maana niongea kwa maji kwamba tunahangaika. Na ndani ya hapo, mheshimiwa mbunge, tulikuchagua sisi wananchi tukijua kwamba lazima tutatoboa, na ili tutoboe na sisi, hebu angalia.
Kina mama wajane, ukiangalia hapo wote 1% ni wajane waliopo. Je, unatupaje kipaumbele?
Kwenye upande wa maji, angalia kama sasa hivi hali nilionayo, nishakataza hospitalini kujitwisha maji. Sasa nahitaji katika kijiji kilichopo maji yawe karibu na mtaa tuliopo. Na nikiamka hata watoto wanapoenda asubuhi lazima niwaamshe kwanza niletee maji ndio wafanye ndio kwenda shuleni. Kero yangu ni maji, sina mengi ya
Mimi naitwa Johannes Mwita Manko. Mheshimiwa Mbunge, ulitoa nafasi hii, lakini baada ya kuona idadi haikutimia, nimejitokeza mimi huyu. Naomba Mheshimiwa Mbunge unisikilize nitakayoyasema mimi. Wote walioongea ni wake wa watu, wakifuata maji wanatoka ndani ya himaya ya mume wake kwa muda ambao wanaotumia. Tunasema wewe ulifata maji Nyamilii au ni Mbatamu? Anasema mume wangu nilikuwa kwenye kisima cha Mbatamu, kulikoni hapa jirani. Muda wa kutumia sekunde nani dakika 30 utakuwa umerudi. Mheshimiwa Mbunge, kero zaidi hata sisi wanaume kwa kuchangia wazo la wanawake tunayo masikitiko makubwa. Mitaro tumechimba walau tupate maji. Zipitisha, hicho ni kituo cha maji, nenda ufungue kama maji yanatoka. Kama maji yanatoka, hicho ni kituo cha maji, nenda ufungue. Usiniambie muda nimepewa nafasi, samahani. Mheshimiwa Mbunge.
Kwenda wanalia. Mheshimiwa Rais kwa nia yake njema alitenga fedha zaidi ya bilioni 1.3 ule mradi mnaoona. Baada ya mimi kuingia nikamleta waziri, kama mnakumbuka, ndani ya miezi miwili tulipofanya uchaguzi nilimleta waziri Aweso hapa na akaridhia kutupa fedha ili mradi uweze kutoa maji, si ndio? Si ni kweli? Na ndiye alitoa maelekezo hayo, matenki yajengwe na mradi usambazwe maji kwenye vijiji hivyo 10. Jana nilikuwa nawasiliana na watu wa Kuibuse, hawana maji, hakuna kabisa maji. Leo nimetoka Ilienyi pale hawana maji. Juzi nilikuwa Bitirio hawana maji. Ukipiga simu Baraki hakuna maji. Ukienda Kiamwame sijui na wenyewe watasemaje, sijamsikia anasema mwenyekiti hapa. Nafikiri wazee wenyewe wanayo. Lakini hapa Kuruya hawana maji. Sasa haiwezekani vijiji vyote hivyo vikawa havina maji, alafu tukasema huu mradi unafanya kazi sawa sawa. Lakini linalo niuma, lazima niwaambie ukweli. Kuna shida nadhani pale Ruwasa. Yule injinia aliyekuja mwanzoni alikuwa anafanya kazi vizuri sana, yule kijana. Na hii naisema tena mara ya pili, nilimsema nilivyokutana na wananchi Kisumwa. Walimzungumza hivyo hivyo. Kwanza hapokei simu huyu kijana, lakini mbili, hafiki kwa wakati kwenye maeneo. Tatu, amekuwa muongo mno. Hata leo nikipiga simu hapa anaweza akaniambia kesho anakuja na asije. Nilimpigia simu nikiwa kwenye mkutano wa hadhara kule Kisumwa, Marasibora. Na Marasibora ilikuwa na changamoto ya maji, hivyo hivyo bomba zimeharibika. Akatudanganya kwamba anakwenda, mpaka leo nazungumza na nyinyi hajaenda kule. Kwa hiyo hata saizi kupiga simu maana yake ni kama vile tunapoteza muda. Sasa kwa kuwa nilimwandikia mwezi wa 6 barua Mheshimiwa Waziri, tusikilizane kidogo. Kwa kuwa nilimwandikia waziri barua nikamhitajia miradi ambayo haitoi maji ukiwemo na mradi wa Kumuge. Mwezi wa 6 huu niliandika mwenyewe. Na akarudisha kupata majibu kwa hao hao vijana hao, wakamwambia hii miradi inatoa maji, wakaja huku sio walifungulia wapi, wakarekodi rekodi, wakatuma ile clip eti maji yanatoka maeneo yote. Mimi sasa hivi nina mwezi ndani ya jimbo na nimezunguka huku kote, sijaona maji popote. Sasa kwa kuwa huyu kijana imekuwa ni shida, ndugu zangu wananchi, mimi niwaombe leo hii nikitoka hapa nalifikisha kwa Mheshimiwa Waziri mwenyewe, Waziri Aweso, ili aweze kushughulika naye. Mimi sitampigia tena kuhusiana na changamoto ya maji ya Kumuge. Kama waziri anashindwa kushughulika naye, basi mimi itabidi niende tena sehemu husika. Nitasimama ndani ya bunge, nitasema namna huu mradi tumetumia fedha nyingi lakini haufanyi kazi na wananchi wanapata shida. Kwa hiyo kwenye hili naungana na nyinyi kweli kabisa, na kama nilivyowaambia, hata nikimpigia simu hapa ushirikiano ni zero. Kwa hiyo ngoja tumsemee kwa waziri husika, Likishindikana wiki ijayo, kwa kuwa tunaanza bunge, wiki ijayo naanza bunge, nitasimama nalo. Na mimi nitajua kwamba haiwezekana sasa kama waziri atashindwa kutusaidia, tujue wote wameridhia kwamba kweli hapa kuna changamoto na shida ni nani na kwa nini achukuliwe hatua. Kwa sababu haiwezekani tukawa tunafanya kazi kwa mtindo huo. Kwa hiyo ndugu zangu, hili na mimi nimesema na naungana na nyinyi. Sasa nyinyi msubirini ndani ya wiki mbili hapa muone namna nitakavyolishughulikia. Naombeni wiki mbili tu tuone kama ndani ya wiki mbili hakuna.
Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo24 TV, Cleo24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.